Na kufuatia kuripotiwa kwa visa viwili vipya vya MPox katika kaunti za Kericho na Taita Taveta, Wizara ya Afya sasa imetoa wosia kuhusu uwezekano wa kusambaa kwa haraka kwa visa vya MPox shuleni. Katika taarifa iliyochapishwa mapema hii leo, Wizara ya Afya imebainisha kuwa kuna mikakati ya kupunguza maambukizi ya MPox shuleni kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kupitia programu za kuimarisha afya, kampeni za usafi na uhamasishaji. Yvonne Kemuma anaarifu zaidi.
Wizara ya Afya imeeleza wasiwasi wake kuhusu kuenea kwa ugonjwa wa MPox katika shule humu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo Wizara ya Afya vilevile imethibitisha visa viwili vipya katika kaunti ya Kericho na Taita Taveta na kufanya idadi ya jumla ya visa kufikia 33 katika kaunti 12. Katika taarifa iliyotolewa hii leo, Wizara ya Afya ilibainisha kuwa watoto wako katika hatari kubwa ya kuugua kutokana na mfumo wao wa kinga ambao bado haujakomaa. Wizara ya Afya imeweka mikakati ya kupunguza maambukizi ya MPox shuleni kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia programu za kuimarisha afya, kampeni za usafi na uhamasishaji. Wizara imependekeza uoshaji wa mikono mara kwa mara, kuhifadhiwa kwa usafi katika maeneo ya umma. Vilevile imeagiza uchunguzi wa dalili za MPox kama vile homa, vipele na uchovu wa mwili pindi dalili zinapojitokeza. Kufikia sasa, kaunti ya Nakuru imeripoti visa 10 vya MPox ikifuatiwa na Mombasa yenye visa nane. Kaunti za Nairobi, Kajiado, Bungoma, Taita Taveta na Kericho zimeripoti visa viwili kila mmoja, huku Busia, Makueni, Kilifi, Kiambu na Uasin Gishu zikiripoti kisa kimoja kila mmoja. Ufuatiliaji wa hali ya afya, orodha ya watu waliokutana na wagonjwa na upimaji wa visa vinavyoshukiwa vinaendelea, ambapo jumla ya watu 225 wametambulika na 216 kufuatiliwa kwa muda wa siku 21.